Baadhi ya viongozi wanaounga mkono serikali waliandaa maandamano katika baadhi ya maeneo nchini. Baadhi ya wanasiasa wa Kenya Kwanza katika kaunti za Kakamega, Kisii, Mombasa na hata maeneo ya Laikipia waliandaa maandamano ya kupinga maandamano, kama anavyotuarifu Martin Munene.
Katibu mkuu wa chama cha UDA Cleophas Malala aliongoza wafuasi wa chama hicho kwa maandamano ya amani wakiwa wamebeba mabango wakipinga maandamano ya upinzani. Malala akisema kuwa upande wa upinzani unafaa kuipa serikali ya William Ruto nafasi ya kufanya kazi.
Tafadhali wapatie rais nafasi afanye kazi yake. Yeye ameingia juzi katika ofisi, apewe nafasi afanye kazi yake kama rais wa Jamhuri ya Kenya. Mambo ya kumtisha kwamba mnataka kuleta maandamano ndio mpate handshake. Watu wa Kakamega wamesema hawataki maneno ya handshake.
Kakamega town is very peaceful, watu wanaendelea na biashara yao, hali ya usalama iko shwari, na tunataka kusema Kakamega sisi hatutaki maandamano.
Na huko Kisii, mbunge wa Nyaribari Chache Zaheer Jhanda alikashifu maandamano ya upande wa upinzani huku akiongoza juhudi za kuondoa mawe yaliyokuwa yamewekwa barabarani na waandamanaji wa mrengo wa Azimio. Zaheer akishikilia kuwa hatua za upinzani zinachangia hasara.
Haiwezekani that the cost of living ama bei, gharama ya maisha itashuka chini kwa kuvaa sufuria kwa kichwa. Haiwezekani. It is not possible. The best thing is let us support the government.
Hii maandamano hatuitaki, maanake ina hasara. Maanake kama juzi tuliangalia watoto wadogo wamekufa wa shule nini nini. Maanake sisi kitu tutakataa kwa hii Kisii, hatutaki maandamano.
Na huko Laikipia, aliyekuwa mwakilishi wa kina mama Cate Waruguru aliongoza maandamano ya kuunga serikali mkono na kupinga yale ya upande wa upinzani, akishikilia kuwa maandamano ya upinzani hayahusu mwananchi wa kawaida ila ni njia ya wachache kujitafutia vyeo. Waruguru akitaka Rais William Ruto kukaa ngumu.
There is no single nation that was built by people demonstrating, picketing, and acts of hooliganism in the streets. It will take a man or a woman to build up a vision. Aajiri watoto wetu.
Sisi tunataka amani Kenya, na tulichagua president wetu ndio rais wetu William Ruto, na tutamuunga mkono kwa dhati.
Maandamano sawia ya kuunga serikali mkono yalifanyika mjini Mombasa, ila waandamanaji walitawanywa na maafisa wa polisi.